E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kwa wadau wanaonifuatilia kila siku nadhani watakuwa wanaelewa ni kitu gani ambacho kimefanyika kwenye hii site ambayo for the first time nilisema ipo Temboni, na kitu ambacho kilichofanyika, haya mabanda unayoyaona haya yalikuwa ni the same na hiki ambacho tumekifanya hapa, isipokuwa huyu ni bi mkubwa ambaye anabadilisha mfumo wa nyumba yake kutoka kuwa kwenye mabanda ya kuku na kuweza kuifanya ikawa kwenye muonekano wa mtu kuishi na yeye aweze kupata riski na kodi na nini. Kwa hiyo ni kama vi servant quarter ambavyo vipo kibiashara zaidi. Kwa hiyo tulipotoka ni kama huko ambapo unapopaona. Yaani hii unayoiona ilikuwa kama hivi. Sema tu hii ilikuwa ya namna yake, hizi zimeungana. Lakini kitu hiki chote unachokiona hapa, ramani yake ilishatengenezwa. Yaani ramani yake nilishamtengenezea hichi kisehemu chote, na wadau wanaonifuatilia wanaelewa kwamba nilishai kuionyesha ramani yake namna ambavyo hapa kutakavyo kuwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi hiki tumefika stage ya kufanya finishing. Ni kidude fulani ambacho tumekipaua kwa mfumo wa hidden roof, na tulianza nacho tukakifumua, tukafumua fumua mambo mbalimbali, tukafumua juu, tukaongeza kozi zetu, tukamwekea grili, tukapiga plasa, tumefanya mambo mbalimbali. Sasa hivi tumeshafanya installation ya mlango kama ambavyo unavyoona, tumeshamwekea grili yake pale. Mlango hii tukija hapa hii ni milango ambayo mimi kila siku huwaga naisifia na naielezea. Ni milango ambayo ni the best sana. Kitu cha kwanza, ukiweka mlango huu hauhitaji mlango wa geti wala mlango wa mbao. Wenyewe unakaa wenyewe tu na una decoration nzuri kama ambavyo unavyoona. Lakini juu kuna ventilation ambayo unaweza ukaweka kioo ama chochote kile ambacho unaona wewe kitakuwa kinaleta mvuto zaidi. Lakini ni mlango ambayo ipo very simple, haishiki kutu, umeona bwana, kwenye kuifunga haipigi makelele, yenyewe iko simple tu. Na kitasa mara nyingi tunatumia kitasa cha Paka kwa ajili ya kuboresha mfumo wa kitasa. Umeona? Hii ni brand ya Paka. Hii ni brand ambayo kama una fundi wako muulize Paka namna ambavyo inavyofanya kazi. Lakini pia hapa kwa mbele tuliotesha hichi kidesign, lengo na zumuni hii mvua isije ikapiga direct hapa kwenye mlango. Kwa hiyo ukiangalia pia huku nako kuna canopy zile kwa ajili ya kuavoid maji ambayo yanaweza kuingia dirishani. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani nikuingize ndani sasa nikuonyeshe namna ambavyo ndani muonekano wake kilivyo, lakini baada ya hapo nitakupandisha juu ili na wewe ujifunze ukitaka kujenga vi small house kama hivi, namna ya kupaua hidden roof. Hii ni nyumba ambayo kwanza ina jiko. Hiki ni kijiko unachokiona. Hii ni sehemu ya jikoni, alafu hapa ni sehemu ya chumbani. Hii ni sehemu ya chumbani na dirisha lake lile pale. Hii kitu ipo kwenye ramani jamani, haijatengenezwa tu kwa kunjunga njunga, vipo kwenye ramani. Na hiki ni choo. Hiki ni choo. Kwa ni jiko, chumba, alafu na master yake. Kimjini mjini nadhani mnaelewa hapa ukosi 150,000 hapa kwa maeneo kama haya. 150,000 hapa unaiokota vizuri mpaka 200,000, inategemea tu na decoration ambazo utakazomfanyia ndani. Lakini sisi tushafanya blundering, tumeshawezeka juu. Kwa nataka nikupitishe juu ili walau uweze kupata picha halisi kwamba ni kitu gani ambacho tumekifanya juu. Mvua imenyesha, lakini nadhani unaona hakuna hata sehemu ambayo labda ina ishara ya maji. Hizi ni plasta ambazo zimechapiwa. Yaani mvua zote zilizonyesha hakuna maji ambayo yameingia, japokuwa bati pia tulitumia bati zile zile ambazo tumetoa kwenye lile banda ndio tukapaulia. Na maana unaona kuna matobo matobo mengi, lakini tumefix na silicone. Ile pale ni silicone clear, ndio maana unaona kama mwanga mwanga. Kwa hiyo maji hapo hayapiti, lakini pembeni kote huko hakuna sehemu ambayo nyumba inavuja. Kwa hiyo nitawaeleza siri ya hizi nyumba kutokuvuja. Lakini milango ndo huu hapa, hii ndo decoration yake. Ipo ya design mbalimbali, waga naiposti na ninaielezea sana. Kwa huku sasa hii tukawa tumemaliza. Sasa nataka nikutoe nje na nikupandishe juu. Lakini pia kwa huku bavuni nako kuna canopy ambayo ina avoid maji ya mvua kutokupiga kuingia ndani. Nyumba za hidden jamani, jitahidini. Hivi vitu unaweza ukaona kama ni urembo kwenye nyumba, lakini si urembo. Hizi ni kepu, ni kofia ambazo zinazuia maji ya mvua, hata mvua ya upepo kutokuingia kwenye madirisha. Sasa naomba nipande juu ili nikuonyeshe namna ambavyo kitu ambacho kinachotakiwa kufanyika ukiwa kwenye hii mifumo ya ujenzi huu wa hidden. Sasa hapa nataka uwe makini sana, wewe bosi, wewe fundi ambaye unatamani siku moja na wewe uweze kuzielewa vizuri hizi nyumba, ili utakapomjengea mteja wako usipate lawama, bwana, nyumba uliojenga inavuja.
Kwa hiyo nataka upate hii knowledge ya bure kabisa. Yaani ada yako ni bando tu. Ada ambayo utakayotumia wewe ni bando. Umeona bwana kijumba chetu hiki. Hiki ndo kijumba chetu na namna ambavyo tumepaua ni hivi. Mafundi wengi sehemu kama hii hapa ubavuni waga bati wanalichimbia. Sasa ni marufuku usichimbie bati. Bati likunje kama ambavyo unavyoona hivi tumelikunja. Bati likunje ili maji yaje yapige hapa yaondoke yasafiri. Ukilichimbia bati kwa ukutani, maana yake maji yatachimba alafu yataingia pembeni. Ndio unakuta huku pembeni kunakuwa kuna maji mengi yanapita kwa sababu maji huwaga yanatafuta njia. Lakini pale maji yanagota kwenye bati and then yanaondoka. Nadhani unaona. Alafu ukishamaliza unapiga plaster. Kwa huku kote kuna plaster. Sasa hapa kinachofuata, ukuta wa mbele huu tunaweka sheet cover, ambayo ile sheet cover ni bati ambalo linalala hapa, linakuja linapinda hivi, alafu linaweka kama kikepu hivi. Kwa hiyo upande huu wote unakula sheet cover ambayo ili maji baadaye yasije yakatafuta njia kwa hapa hivi yakapita. Kwa hiyo tunaweka sheet cover, tunaivalisha kwenye ukuta wa mbele tu ili maji yasiweze kugonga kwenye ukuta direct. Kwa mpaka hapo nadhani mmenielewa, lakini mfumo ni huu. Hakuna nyumba za hidden nzuri kama hizi. Ni nyumba ambazo ukimwaga maji upande mmoja inakuwa ni advantage sana kwako, inakuwa hazina changamoto. Ni tofauti za zile ambazo gata lake linakuwa kati ama linakuwa pembeni. Kwa mpaka hapo nadhani mmenielewa wadau wangu. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Hiyo ni elimu ya bure, lakini nikuombe mdau wangu kwamba don't forget to subscribe.